Tazama, tuko mbele za uso wako muda huu na wakati huu Bwana, ukaseme na maisha yetu, ukaongee na mioyo yetu. Twaliinua na kulibariki jina lako Mfalme, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Mhubiri. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 8. Biblia inasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Twende katika kitabu cha Luka sura ile ya 5, Luka sura ya 5 mstari ule wa 36 hadi 38. Biblia inasema, akawaambia kwa mithali, hakuna atiaye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakitalingana na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza mambo ya kufanya au kuelewa katika kumalizia mwaka na katika kuanza mwaka. Mambo ya kufahamu na kuelewa katika maisha yetu yanayohusiana na kumaliza mwaka na pia katika kuanza mwaka katika maisha yetu. Ninataka niongelee mambo haya kwa sababu kuna watu wengine katika maisha yao hawaoni faida ya mwaka wala hawaoni matokeo yoyote kwenye ule mwaka ambao wamekuwa nao. Lakini kuna watu wengine katika maisha yao wanaona utofauti kati ya mwaka na mwaka katika maisha yao. Biblia inatueleza wazi katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 inasema, msimpe ibilisi nafasi. Maana yake shetani hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yako bila ya idhini yako au bila kukubaliana na yeye kwenye maisha yako. Sasa leo kuna watu wengi kwenye maisha yao wanaweza wakaona mwaka ni mbaya kwao kwa sababu kuna mambo ambayo hawajayaamua kuyachukua serious kwenye maisha yao. Na ndio maana tumeona hapa kwenye Biblia inasema heri mwisho wa neno. Unamaliza vipi kwenye maisha yako? Namna gani unavyomaliza mambo yako, au unamalizaje mwaka katika maisha yako? Unamalizaje mwaka? Unamaliza vibaya au unamaliza vizuri? Kwa sababu gani? Namna unavyomaliza ndivyo unavyoenda kuanza. Namna unavyomaliza mwaka kwenye maisha yako ndivyo unavyoenda kuanza mwaka kulingana na namna ambavyo umemaliza. Kama umemaliza mwaka vibaya, kama umemaliza mwaka na mambo katika maisha yako, ndivyo unavyoenda kuingia mwaka na kuanza mwaka na hali uliyokuwa uliyomaliza nayo. Na ndio maana mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Ina maana kwamba unapomaliza vizuri, nadhani Ya namna gani unaweza ukaanza vizuri mwaka unaofuatia katika maisha yako. Tumeona katika maandiko ya kitabu cha Luka, Biblia inazungumza habari ya kiriba na divai. Biblia inasema ya kwamba watu hawaweki divai mpya kwenye viriba vya kale, wala watu hawaweki divai ya kale kwenye viriba vipya. Biblia inasema wazi ya kwamba divai mpya inawekwa kwenye viriba vipya na divai ya kale inawekwa kwenye viriba vya kale. Na mwandishi anaeleza, anasema ukichukua divai mpya ukaiweka kwenye viriba vya kale, vile viriba vitapasuka, vitaharibika. Leo kuna watu wengi ambao katika maisha yao wanapomaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine kwenye maisha yao, wanaingia na mambo ya zamani au mambo ya kale katika maisha yao, na wanafika mahali wanajisahau katika maisha yao ya kwamba Mungu ameandaa mwaka mpya, ameandaa mambo mapya kwa ajili ya maisha yako, ameandaa vitu vipya kwa ajili ya maisha yako, ameandaa mipango mipya kwa ajili ya maisha yako, ameandaa makusudi mapya kwa ajili ya maisha yako. Na unapomaliza mwaka vibaya na ukaingia mwaka unaofuatia, ukaingia na mambo mabaya ya mwaka huo ulioisha, na kisha ukaingia nayo kwenye mwaka unaofuatia, kitu gani ambacho nataka kueleza? Unaenda kuharibu yale mambo mazuri ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Hichi ni kitu ambacho unahitaji kukielewa. Hichi ni kitu ambacho unahitaji kukifahamu, ya kwamba kwenye maisha yako lazima ufahamu ya kwamba yale mambo ambayo yasiyofaa, yale mambo ambayo yasiyo mazuri kwenye maisha yako, ambayo ukiingia nayo, ukitoka nayo mwaka unaotoka nao, halafu unaingia mwaka mpya kwenye maisha yako, yale mambo ya zamani yataharibu mambo yale mapya ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. So shetani amekwisha jua mikakati yote ya Mungu ya mwaka huu. Kwa sababu gani? Ameona kwamba Mungu amefanya hili kwako, amefanya hili, amefanya hili, amefanya hili, amefanya hili, amekwisha elewa, maana mambo ya Mungu yamekwisha onekana kwenye mwaka huu. Kwa hiyo anaelewa kabisa kwamba kwa nini tumeshindwa, ni kwa sababu mwaka huu Mungu alimfanyia huyu hichi na hichi, na kwa njia hiyo wanaandaa mikakati mipya kwa ajili ya mwaka unaokuja. Hii ikiwa na maana kabisa kwamba lazima tufike mahali kila mmoja wetu ajipange upya ili aweze kuona mwaka unaokuja, mwaka mpya, aweze kuona matokeo na mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Bila ya hivyo utabakia kuwa historia katika maisha yako. Kwa sababu kama ni kufeli, basi wote tungefeli mwaka huu. Kama ni kukaa katika mazingira magumu, wote tungekuwa na mazingira magumu. Kama tungekuwa na hali yoyote, maana wote tu, nadhani kueleze, kuna watu wamepitia changamoto katika mwaka huu, lakini nataka nikueleze, pamoja na changamoto ambazo wamekutana nazo, wamevuka na wameshinda na wametokezea kwingine na wamekuwa washindi kutokana na changamoto ambazo wamekutana nazo. Lakini kuna watu wengine ambao mwaka huu changamoto zimewapiga chini. Lazima utengeneze ili uyaandae maisha yako kwa ajili ya mwaka mpya. Kwa sababu gani? Mwaka unaokuja Mungu ana ukurasa mpya, Mungu ana mipango mipya, Mungu ana mambo mapya kwa ajili ya maisha yako. Na kwa njia hiyo unaweza ukapoteza makusudio ya Mungu, ukapoteza malengo ya Mungu juu ya maisha yako kama hautatengeneza katika maeneo fulani ya maisha yako. Yaani kueleze mambo matatu ambayo nimekuwa nikiyazungumza, ambayo tunapaswa kuyaelewa ili tuweze kufanikiwa kumaliza mwaka vizuri na kuingia mwaka unaokuja vizuri na kuona matokeo ya mwaka Maisha yetu, kuona maisha ya ushindi, kuona maisha ya upenyo, kuona maisha ya baraka, kumuona Mungu kwenye maisha yetu, lazima maeneo haya matatu tuyatengeneze. Eneo la kwanza, lazima utengeneze mahusiano ya maisha yako binafsi. Unapokwenda kuvuka mwaka unaokuja, inategemeana na mtazamo ulionao, inategemeana na mawazo ulionao, inategemeana na lugha ulionayo. Nataka nikueleze, mnara wa Babeli ulishindikana kujengwa kwa sababu ya lugha, baada ya lugha kuchafuliwa. Unamalizaje mwaka na unaendaje kuingia mwaka unaokuja? Kwanza, mwaka unaweza kumiliki na ukawa wa tofauti kwenye maisha yako kwa sababu wewe mwenyewe umekubali mabadiliko ndani ya nafsi yako, ndani ya mawazo yako, ndani ya moyo wako. Umeamua kuondoa mazagazaga yote ambayo unaona hayakupeleki mahali, ambayo unaona kabisa kwamba yanaweza kuzuia usiweze kupenya. Nataka nikueleze, mtu wa kwanza anayeweza kukuzuia usifikie malengo yako, usifikie mafanikio yako, usifikie baraka zako, sio shetani wala sio watu. Shetani ni msaidizi juu ya yale ambayo wewe tayari umekwisha yakubali. Unaweza ukaona mwaka unaokuja ukawa mbaya kwako kwa sababu hauna ushirika wa karibu na Mungu, hauna mahusiano ya karibu na Mungu. Wengine wanavuka, wengine wanaenda, wengine wanafanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo haya matatu. La kwanza ni kwa sababu yako mwenyewe. Huwezi kubadilisha maisha ya wengine kama wewe hujabadilisha. Huwezi kubadilisha watu waliovunjika moyo na kukata tamaa kama wewe mwenyewe ni mtu wa kukata tamaa. Hauwezi kuwasaidia watu waliochoka ikiwa wewe umechoka. Hauwezi kuwafanya wengine wawe thabiti wakati wewe ni dhaifu. Nataka nikuombee ili Mungu ahusike na maisha yako, Mungu abadilishe hali yako, ufike mahali umuone Mungu katika maisha yako. Mungu hajaweka siku au mwaka uwe mbaya kwako. Ni wewe umeufanya mwaka kuwa mbaya, kwa sababu kwanza huna ushirika na Mungu, huna mahusiano yoyote na Mungu. Pili, huna mahusiano ya karibu na watu. Lakini pia wewe mwenyewe umejidharau, wewe mwenyewe unajiona hufai, wewe mwenyewe unajiona sio wa thamani, wewe mwenyewe umebeba mazagazaga ya uchungu ndani ya moyo wako. Na nikueleze, huwezi kumuona
Mungu au kuona mabadiliko ya maisha yako. Inua mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia uwezo wako, naachilia neema yako, naachilia baraka zako, naachilia mkono wako wenye nguvu na uweza, achilia uponyaji wa ndani ndani ya maisha ya watoto wako, achilia uzima na uponyaji, neema yako iwe juu ya maisha yao, na mamlaka yako Mungu yawe pamoja na watoto wako katika jina la Yesu Kristo, amen.